Sio kila jema huja kwa njia rahisi. Sio kila jema huja kwa njia rahisi. Ninataka watu ambao wanahitaji kuvuka ili tuende sawa. Sio kila jema huja kwa njia rahisi. Amen. Haleluya. Sio kila jema huja kwa njia rahisi. Ninataka nikufundishe leo, sitahubiri, nitakufundisha kwa sababu nikihubiri hautanielewa. Sio kila jema huja kwa njia rahisi. Haleluya. Sio kila ambalo ni jema utategemea litakuja sawasawa na vile ambavyo ulipokea jema fulani. Kuna wakati mwingine ili mtu awe fulani, kwa sababu anahitaji kuwa fulani katika jema, huenda ujio wa jambo hilo ukawa ni ujio mgumu sana na ukawa sio mrahisi kwake. Na ndio maana ili wana wa Israeli, napenda kuwaongelea kwa sababu hakuna taifa jingine la Mungu isipokuwa ni hilo. Ili wana wa Israeli wafike Kanaani katika jambo jema au nchi njema, maana yake walipaswa wapitie wakati mgumu sana wa kuzunguka mzunguko mrefu au njia ndefu ili waweze kuimiliki nchi ya Kanaani. Kwa maana hiyo, sio kila jema litakuja kirahisi. Kuna wakati unaweza ukapitia kipindi kigumu, lakini mbele yake ndio kuna kile ambacho ulikuwa ukihitaji.
Amina.
Kuna wakati ukapitia mahala pagumu sana, lakini ilikuwa ni muhimu upitie na ni lazima, kwa sababu jambo fulani linatakiwa kuwa la kwako. Ili Ayubu awe na maradufu ya mwanzo, ilibidi ateseke. Ili Ayubu awe na watoto wazuri kuliko wa kwanza, ilibidi apigwe na shetani, apitie wakati mgumu. Kilichokuwa kinatafutwa ni Mungu ajitwalie utukufu, lakini kusudi la Mungu litimie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio kila wakati mgumu ni shetani ameuruhusu. Kuna wakati mwingine Mungu anauruhusu wakati mgumu kwa sababu anataka kuinua viwango vingine.
Amina.
Kuna wakati ambao Mungu anaruhusu upitie mahala pa maumivu makali, lakini anachotafuta ni yeye kujitwalia utukufu kupitia wewe.
Amen.
Aliruhusu Ayubu ateseke, Ayubu atengwe na baadhi ya jamii, Ayubu afarakane na mke wake, lakini anachotafuta Mungu ni utukufu wake.
Amina.
Kuna wakati sio kila kipindi ni shetani ameruhusu. Kuna wakati tunapitia ili tumiliki tunayoyaomba. Kazi yetu sisi ni kuomba, lakini hatujui namna gani yatakuja hayo mahitaji kwetu, yatakuja kwa njia gani. Sio kila jambo litakuja kwa njia rahisi. Tuko haraka kuomba, lakini ujio wake unaweza ukawa mgumu sana. Kuna wakati mwingine unaomba Mungu akuinue viwango, lakini Mungu anasema ili kuinue lazima kipindi kigumu kipite kwako. Kinapokuja tunasema shetani ameruhusu kipindi hiki, au tunaanza kukikemea kiondoke, kwamba kipindi hiki ni kigumu, tukiondoe. Kipindi kinaweza kikaja kutafuta viwango vyako. Kipindi kinaweza kikaja kigumu, lakini ndani yake kuna level zingine, ndani yake kuna mtoto uliokuwa unamhitaji, ndani yake kuna fedha uliokuwa unaitaka, ndani yake kuna biashara uliokuwa unaitaka, lakini ujio wake ni ujio mgumu sana, sio rahisi, kwa sababu ujio wake ni ujio ambao unaweza ukaukatisha tamaa. Uje kuna mtu anaomba, kwa kadri anavyoomba ndio mambo yanazidi kuwa mabaya, na Mungu amenyamaza kimya, haongei naye wala hajatoa sauti juu ya kipindi hicho. Maana yake, kwa tafsiri nyingine, kipindi hicho Mungu amekiruhusu kipite kwako ili kitengeneze maisha mapya juu yako, ili kikutengenezee hatua nyingine.
Amina. Amina.
Ndio maana sio kila jambo litakuja kirahisi kwako, na sio kila jema litakuja kwa njia nyepesi kama ambavyo tumezoea ya kwamba nimemwomba Mungu jambo fulani litakuja kwa njia nyepesi. Hapana, linaweza likaja limebeba kipindi kigumu, linaweza likaja limebeba wakati mgumu, lakini usipotambua unaweza ukamkufuru Mungu katikati ya kipindi hicho, unaweza ukamwasi Mungu katikati ya nyakati hizo ngumu. Na ndio maana unapaswa kuwa na maarifa na ufahamu Wa kujua kipindi hiki ni cha nani. Kama sio cha Mungu, yapasa tukikemee kiondoke, kwa sababu kuna wakati ambao ulikuja wakati ambao sio mzuri juu ya bahari. Maandiko yanasema kukawa na upepo wa mwisho, maana yake upepo mkali, lakini Yesu wakati huo amejipumzisha juu ya mashua hiyo. Wanafunzi wake wakamwamsha Yesu wakamwambia, je, wewe si kitu kwako sisi kuangamia? Alichoongea Yesu akasema, kwa nini mna imani haba? Kiwe kipimo kwenu. Na mimi sio kwamba sikukiona kwa sababu nimelala, nimekiona hichi kipindi, lakini nisubiri kwanza kuiona imani yenu. Kuna wakati ambao Mungu anakiruhusu kipindi fulani kuangalia una misuli ya namna gani, unawezaje kuvuka juu ya kipindi hicho, kwa sababu ndani ya kipindi hicho au mbele ya wakati huo kuna baraka ambayo ulikuwa ukihitaji siku zote, lakini katikati ya vile vipindi tunakuwa tunamwasi Mungu na kumwacha. Ndipo hapo ambapo tunashindwa kupokea yale tuyatakayo. Mwambie jirani yako, sio kila jema huja kwa njia rahisi. Sio kila jema huja kwa njia rahisi. Haleluya, haleluya. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akaruhusu ukatengana na ndugu yako ili kusudi lake litimie kwako. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akaruhusu jirani wakakuchukia, ameruhusu yeye ili wewe uitwe mwana wa Mungu. Kuna wakati ambao Mungu ataruhusu mabaya yapite, lakini sio ya kukuangamiza, ili yeye ajitukuze, ajitwalie utukufu. Kuna wakati ambao Ibrahimu anaambiwa na Mungu, ondoka katika nchi hii ya Harani au Uru wa Kaldayo, uende mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa Ibrahimu kuwaacha jamaa na marafiki ndani ya mji wake. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Ibrahimu, lakini ili Mungu akuinue, Bwana anasema nitakubariki, wafalme watatoka kwako. Lakini ili haya yatokee, achana na hawa watu wa mji huu, ondoka. Kuna wakati Mungu anakwambia tengana na fulani ili nikubariki, na ni jambo ambalo ni gumu sana, haliwezekani, na ni jambo ambalo kwa hali ya kibinadamu ni gumu sana. Tazama, akaondoka. Wakati anatembea, wako njiani kuelekea katika nchi ya Kanaani, wachungaji wa Lutu na wachungaji wake Ibrahimu wakahitilafiana, kukatokea ugomvi. Lakini ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa Ibrahimu kutengana na mtoto wa ndugu yake anaitwa Lutu. Lakini ilibidi ili nchi ya Kanaani iwe ya Ibrahimu. Kuna wakati Mungu anakwambia tengana na ndugu yako ili nchi ya Kanaani iwe na uwezo wa umiliki kwako. Kuna wakati utatengana na watu, sio kwamba shetani amesababisha. Kuna wakati Mungu anaruhusu utengane na fulani ili uzifikie ahadi zako, kwa sababu ukiwa naye hautafika kwenye ahadi zako. Hivyo Mungu anakutenga naye ili uweze kuzifikia ahadi zako. Na ndio maana kuna wakati ambao hatupaswi kulazimisha kuwa na fulani. Anapoondoka tumuulize Mungu, yawezekana wewe umemtoa ili mimi nifike katika nchi ya ahadi. Yawezekana huyu angenichelewesha au ningegombana naye njiani, usione nchi yako njema. Mungu akamtenganisha Lutu na Ibrahimu. Ibrahimu aliumia sana, huyu ni mtoto wa ndugu yake. Maana yake ni kwamba alipaswa kuwa naye katika kila hatua, kwa sababu yeye alikuwa ni mkubwa na Lutu ni mdogo, lakini ilibidi aumie ya kwamba kwa nini natengana ndugu yangu. Ila Mungu akamwambia chagua mawili kati ya nchi na Kanaani na ndugu yako. Kuna wakati Mungu anaruhusu wakati fulani utokee, lakini kumbuka mbele ya Ibrahimu kuna jambo jema, kuna nchi njema ya Kanaani. Sio kila jema litakuja kwa njia rahisi. Mbele ya hilo jema, nyuma yake kuna wewe kutengana na mtu. Ili ulipokee, Mungu lazima anasema tengana na huyu. Ili uweze kuipokea, Mungu anasema kuna watu wakuchukia. Ili uweze kufika mahala katika lile unaloliomba, kuna watu fulani watakukataa, kuna watu fulani watakusema vibaya, lakini Mungu ameruhusu tukanwe ili uweze kumiliki ahadi yako. Mungu anaruhusu wewe udharauliwe ili ufikie nchi ya ahadi.
Maanake ni kwamba kuna wakati unaweza ukaukataa ukaukemea, lakini kila unapoomba wakati huo hauondoki. Unafunga na kuomba, wakati huo bado upo tu. Unashangaa watu wanazidi kuongea. Aha, kumbe ni Mungu ameuruhusu wakati huo ili akufikishe ng'ambo katika viwango vingine. Yawezekana kuna bahari ambayo usingevuka bila wewe kudharauliwa, usingeweza kupita bila wewe kutukanwa. Wanaposema ndio wakati ambao baraka yako imekaribia, wanapoongea sana ndio wakati ambao kanisa linainuliwa, wanapoongea sana ndio wakati ambao kuna watu wanashinda, wanapotukana sana miujiza ndio inafanyika, wanapodharau sana nguvu ndio inaongezeka, wanapoongea sana wakati huo upako ndio unashuka. Kuna wakati mgumu, lakini mbele yako kuna nguvu ya kuokoa. Kuna wakati mgumu, lakini mbele yako kuna uzao. Kuna wakati mgumu, lakini mbele yako kuna kufaulu kwa wanao, kuna kushinda kwa vita yako, kuna kupokea haja ya moyo wako. Kwa hiyo lazima utambue kwamba sio kila jambo jema huja kwa njia rahisi. Kuna wakati unapitia namna ngumu ukaulaumu wakati huo. Ayubu alilaani hiyo siku ya kuzaliwa, anasema ni heri nisingezaliwa kwa haya. Lakini baadaye alipogundua alitubu mbele za Bwana, alilia sana, akamwambia Bwana, pamoja na yote nimeyashinda majaribu ya jamaa, ndugu na marafiki na hata na mke wangu, lakini jambo ambalo nimeshinda kulishinda ni mimi kuilaani siku yangu ya kuzaliwa. Akatubu mbele za Bwana. Haleluya! Maana yake ni kwamba Ayubu aligundua huu wakati sio bure. Mbele ya huu wakati kuna Yemima, mbele ya huu wakati kuna Kereni, mbele ya huu wakati kuna Kesia, mbele ya huu wakati kuna mali zaidi, mbele ya hiki kipindi kuna kuvuka zaidi. Yawezekana ukapita wakati mgumu, hebu geuka uso wako elekeze kwa Bwana, alafu mwambie Mungu, yawezekana kipindi hiki nataka kukikwepa, kumbe umekiruhusu ili niwe yule ninayetaka mimi, ili nifike pale napotaka mimi. Bwana nifunulie, niutambue wakati huu. Yawezekana kwangu ni maumivu ndio, lakini Bwana mchumia juani hulia kivulini. Yawezekana kesho yangu yaje, yawezekana Bwana mafuriko yaje. Hapa napitia mahala pagumu, najiona kana kwamba ni uchi sijavaa. Kuna watu wananisengenya Bwana, kuna watu wanatukana Bwana, wanasema yuko wapi Mungu wako aonekane, yuko wapi Mungu wako na aseme sasa. Lakini kumbe wakati huo wanamdharau Yesu, mbele yake kuna wokovu, mbele yake kuna damu inayo mema, mbele yake kuna ukombozi, mbele yake kuna yule anenaye kwa lugha. Wala tusingempokea kamwe kama Yesu asingekubali kuteseka, asingekubali kutemewa mate. Wakati mgumu mbele yake kuna faida. Yawezekana huo wakati mgumu leo, kesho yako iko faida. Kesho ya wakati huo kuna mema. Yesu angeukataa ule wakati, maana yake tusingekombolewa kamwe, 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 usingekuwepo leo kama Yesu asingekubalika kwa kuteseka, asingekubali kuvuliwa nguo, asingekubali kuweza kuaibishwa. Kamwe mimi na wewe leo tusingekuwa na Mungu duniani, wala tusingekuwepo kamwe. Ilibidi ateseke, wakati mgumu upite, kwa sababu sio kila jambo huja kwa njia rahisi. Ndio ni mpango wa Mungu ili sisi tuokolewe, lakini usifikiri ni kwa njia rahisi. Ilibidi mwanaye ateswe, ilibidi mwanaye ahangaike, ilibidi mwanaye aliye sana, aseme Baba umeniacha, lakini mapenzi yako yatimie. Ndipo alipokufa msalabani, lakini kwa maumivu makali, maandiko yanasema akachomwa mkuki ubavuni mwake, ikaruka maji, yakaruka damu. Maana ni kwamba hiyo ni kwa ajili ya watu wote, ili kanene mema iwakomboe ulimwengu, lakini haiwezekani bila kupitia wakati mgumu. Haleluya! Kuna wakati unaweza ukauchukia, kumbe mbele yake kuna faida. Nisikilize, sio kila wakati uukwepe, sio kila jambo lapokuja kwa kipindi fulani ulikimbie. Mwambie Mungu, ikiwa ndani ya kipindi hiki kuna baraka, nipe kushinda Bwana, nipe kuvumilia Bwana. Ninajua kesho ya kipindi hiki mimi nitajibu.
Kesho kipindi hiki, Bwana, nitasaidia na watu wengine. Kesho kipindi hiki Bwana, nitaitwa kwa jina lako maradufu. Kesho kipindi hiki Bwana, watasema hakika anang'aa. Kesho kipindi hiki watasema saa hii anafufua. Kesho kipindi hiki watasema anafundisha kuliko mwanzo. Kesho kipindi hiki watasema anaomba kuliko mwanzo. Rawakaya rabasaka rebo sekerebo sakaya. Watasema ananena kuliko mwanzo. Yawezekana na kikwepa kipindi fulani, kumbe Mungu amekiruhusu ili mbele ya kipindi kile upokee mtaji unaotaka, mbele ya kipindi kile uione ile baraka, mbele ya kipindi kile upate majibu ya maombi yako. Usiukatae huo wakati, mwambie Bwana ni wakati wa nani? Kama ni wa ibilisi tunaukataa, kama ni wa wachawi tunaupinga, lakini kama ni wa kwako Bwana, mapenzi yako na yatimie. Haleluya! Mwambie jirani yako, elewa hii. Mwambie tena elewa. Mwambie tena elewa. Haleluya. Sio kila kipindi au sio kila wakati ni wakati wa kuukemea. Usifikiri kila tunayoyaomba yatakuja kwa njia ya kufurahisha, yaani unacheka cheka tu alafu inakuja. Kuna wakati unaweza ukaomba jambo ni jema, lakini ujio wake likaja kwa namna ngumu kweli. Yaani ili ulipokea lazima upitie wakati fulani. Ili ufike kiwango hiki, usifikiri kinakuja tu kama ambavyo rais anakupandisha cheo. Kuna namna ya majaribio ya kiroho. Mungu anakuletea kipindi ili akusugue kwa tupa yake, baadaye ung'ae kama dhahabu, akupitishe kwenye moto fulani, baadaye ung'ae. Utakapong'aa baadaye hautafubaa kamwe, utakaposimama hautaanguka kamwe, maana utakuwa juu ya mwamba, na hapo ndipo ambapo malango ya kuzimu hayatakutikisa. Haleluya! Sio kila jema litakuja kwa njia rahisi. Haleluya! Unaweza ukaomba mambo fulani ni mema, lakini ili uyapokee sio kwa njia rahisi. Ili Daudi awe mfalme, ilibidi apitie wakati mgumu wa kumkimbia Sauli, akajificha mapangoni. Lakini kwa nini ilipasa iwe hivyo? Kwa sababu pasipokuwa hivyo ufalme hana. Kuna wakati tunataka watu tuinuliwe, mfano wa Daudi kuwa mfalme, lakini usitegemee, kwa kuwa Samueli amesema, akamwambia Yese, kati ya wanao kuna Bwana amejichagulia mwanao mmoja, naye ni Daudi. Lakini sio kwa sababu amemchagua basi awaambiwe kaa hapa tukutawaze uwe mfalme. Hapana, kuna kipindi kitapita ndani yake. Kwanza atakimbia, atakuwa ni mtu ambaye hana amani na nyumbani kwao, kwa sababu yuko Sauli anamtafuta. Aha, mbele yake kuna ufalme wa kwake, na ufalme ni jambo jema kwake. Lakini kwa nini hilo jema lije kwanza mimi nipitie wakati mgumu? Kuna wakati ili uwe wewe uwe mfalme, kwanza unapita mahali. Ufalme ni jambo jema, lakini sio kila jambo jema huja kwa njia rahisi. Angalia mlolongo mpaka Daudi anakuwa mfalme, amepitia mangapi? Haleluya! Angalia mlolongo mpaka Yesu anatuokoa, amepitia mangapi? Sio kila jambo jema huja kwa njia rahisi. Wokovu ilikuwa ni jambo jema, ni jambo jema kabisa, lakini angalia lilivyokuja. Lilikuja kirahisi? Kwanza Yesu atukanwe, Yesu adhihakiwe, aambiwe wewe ni pepo, pepo mkuu wa mapepo. Akatukanwa sana, akafananishwa na miungu mingine, akafananishwa na majini, akafananishwa na mapepo. Lakini kinachotafutwa ni wokovu. Sasa wokovu ili utimie hauji kirahisi, lakini wokovu ni jambo jema, haliwezi kuja kirahisi. Kazi yetu sisi tumekariri kuomba, lakini hatujafunuliwa namna ya tunayoyaomba jinsi yanavyokuja. Yatakuja kirahisi au yatakuja kwa namna ngumu? Linapokuja kwa namna ngumu, nasema sikuomba hivi, hapana, sikuomba hivi. Unalikataa na unaukemea ule wakati, kumbe nyuma ya ule wakati ndicho kuna kile ulichoomba. Haleluya! Kuna vitu ambavyo haviwezi kuja kirahisi kwako. Wokovu ni mpango wa Mungu kutuokoa sisi kabisa.
Ni mpango wake, wala hakuchangiwa maada na mashauri na wanadamu na malaika na wenye uhai, ni yeye mwenyewe. Lakini pamoja na kwamba ni jukumu lake, je, hilo jambo jema la kukombolewa kwetu linakuja kirahisi? Mfano, wewe unaomba Mungu nipe mume au mtoto au nipe akili, yawezekana hauna, nipe akili Bwana. Sasa unapomwomba Mungu akuongezee maarifa ndani yako, je, umetazama namna gani hayo maarifa yatakuja ili ujiandae? Maana yanaweza yakaja kwa namna ngumu. Umeomba wewe, lakini vumilia kupitia kipindi hichi ili upokee, kwa sababu maarifa haya yanakuja na kipindi chake.
Amina.
Upimwe kisha upokee.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haiwezekani kwa namna hii, na ndio maana ili niwe nabii nimepitishwa mahala.
Amen.
Nilipoomba viwango, Bwana akanipitisha mahala, tukakutana na akina Karukeche, tukakutana na watu fulani, lakini hayo yote Bwana anatafuta kiwango.
Amen.
Nami nasema siku ya leo, yawezekana unaishi maisha magumu sana, yawezekana unaomba jambo fulani, una miaka sasa haijaonekana, lakini sikiliza nikwambie, kuna kipindi ambacho Mungu amekiruhusu kwako ili uje upokee damu. Kama una haja na watoto, upokee mapacha wanne. Kama una haja na mume, upokee handsome zaidi na aliyekusudiwa na Bwana. Kama una haja na masomo, ukafaulu zaidi. Kama una haja na ada, ili Mungu akuinulie baraka yake, ukainuliwe zaidi. Una haja na mtaji, ubarikiwe zaidi, lakini haiji kirahisi.
Amina.
Sio kila mpango ambao unauhitaji kutoka kwa Bwana unakuja kirahisi. Haleluya!
Amen.
Mungu anataka kuwainua watu watatu, Meshach, Shadrach pamoja na Abednego. Anataka wainue hawa katika mji wote wa Babeli mbele ya mfalme Nebukadneza. Lakini anawezaje kuwainua watu hawa? Yawezekana baada ya kula mtama mkavu, maana walitengwa kwa sababu walijulikana, tuna Wayahudi humu, tuna Waebrania hapa, huwa hawaendi na kanuni zetu. Tunapoinamia sanamu wao hawapo. Wakawanyima chakula, kuwakomoa. Lakini watu hawa wanatafutwa kuinuliwa katikati ya mji wa Babeli mbele ya mfalme.
Amina.
Je, ili watu hawa wainuliwe, yawezekana walikuwa wana maombi, walikuwa wanaomba Mungu tuinue, ili watu wote wa Babeli na mfalme wake na maliwali na madiwani na mawaziri wote wa humu wajue kwamba Mungu wewe ni mkuu kuliko wao.
Amina.
Sasa wakati Mungu anataka kuwajibu, akauruhusu wakati mgumu upite kwao, kwa wao kukamatwa na kutupwa ndani ya tanuru la moto. Maanake ni kwamba anachokitafuta Mungu ni kuwainua watu hao, na Mungu ajitwalie utukufu ndani ya Babeli, na Mungu ajulikane ya kwamba ni yeye tu, hapana mwingine.
Amina. Amen.
Kuna wakati ili Mungu ajitukuze katikati ya jamii yako, yapaswa upitie wakati mgumu ili yeye ainuliwe kwenye familia yako. Sasa Mungu anataka ajulikane Babeli. Anajulikanaje? Meshach, Shadrach na Abednego lazima wapitie wakati mgumu ili Mungu ajulikane. Kuna wakati Mungu anaruhusu wakati mgumu upite kwako ili yeye atambulishwe kupitia wewe. Haleluya! Mungu akajulikana kupitia Ayubu. Mungu akajulikana kupitia Danieli. Maana ni kwamba alipotupwa ndani ya tundu la simba, alipotupwa pale, ilibidi atupwe pale ili Mungu aheshimike, lakini Danieli ainuliwe juu ya wakuu wote mbele ya mfalme Dario. Walipotupwa ndani ya tanuru la moto, wakatoka hawajaungua mahala popote wala mavazi yao. Mfalme akawaambia watu wote, ikapigwa mbiu kama ilivyopigwa mwanzo, masanturi, mazeze, ngoma na kila kitu. Wakaambiwa kuanzia sasa Tunapaswa kumwabudu Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, maana hapana kama yeye. Na yeyote atakayeinamia Mungu mwingine atakatwa kichwa yeye na nyumba yake. Tayari Mungu ameonekana.
Amen.
Lakini ilibidi Meshaki, Shadraka na Abednego wapitie wakati mgumu ili Mungu ajulikane, ili wao wainuliwe. Mungu wao akaheshimika, hawakuguswa tena kwenye maisha yao, na Mungu akaheshimika katikati ya Babeli.
Amen.
Inawezekana unapitia wakati mgumu, lakini kinachotafutwa ni Mungu ajiheshimishe.
Amen.
Ama jambo fulani ulilokuwa ukilitaka litimie, lazima upite mahali. Sio kila jambo jema linakuja kwa njia rahisi kama tunavyofikiria kwamba nikiomba tu Baba, Baba wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, achilia Bwana, achilia mandege, achilia mandege, yanakuja tu kirahisi. Hayo mandege ili uyapate lazima uwe na fedha ya kuendea dukani. Sasa hiyo ni gharama tosha. Maanake kuna jambo ili liweze kuja lazima unapitia mahala. Usikariri. Kuna yapo yanakuja kwa njia rahisi, lakini kuna mengine hayaji kwa njia rahisi. Haleluya. Hayaji kwa njia rahisi kabisa. Ili Hana mpokee Samueli, tazama alivyopitia. Elikana alipomuoa mke wa pili anaitwa Penina, akaongeza damu, maana huyu mkubwa hazai. Sasa alichofanya Mungu aliruhusu ule wakati mgumu upite kwa Hana ili Samueli apatikane. Haleluya. Anayetafutwa ni Samueli, lakini ili Samueli apatikane lazima Hana apitie mahali. Kwa hiyo Samueli ni kitu chema, lakini hakiwezi kuja kirahisi. Haleluya. Anayeomba ni Hana, mwenye hitaji ni Hana, lakini usitegemee kwa kuwa unamwomba Mungu na amesema ombeni lolote nitawapa, basi litakuja kwa mteremko. Hapana. Kwanza ilibidi wakati bado hajampokea Samueli, maandiko yanasema naye Penina humchokoza mwenzake kwa kumwambia kumbe upo. Mwanamke kuzaa bwana, ona uzao huu. Unalo mama. Kwa maana maombi kupanda Rama unarudi kwa Eli, nenda rudi, mimi hata sihangaiki, nafunua tu watatu wanne wa saba, familia ya ndani yake aliumia sana baada ya kusikia vile. Ilifika wakati akataka kukata tamaa, lakini kwa kuwa mume wake alikuwa akimtia moyo na kumwambia panda hekaluni mwa Bwana. Maandiko yanasema mara kwa mara, mwaka kwa mwaka, akipanda hekaluni kumtolea Bwana dhabihu na kuomba mbele zake. Wakati huo anaporudi nyumbani anakutana mke mdogo kashika kiuno. Za maombi umepokea sasa. Labda umesikia hata kijusi kinayumba yumba humu ndani. Hakuna hii jamani, pole. Haleluya. Anapoenda hii wewe mlokole tena. Jamani, huyu Mungu wako lakini kumbe Mungu aliruhusu wakati mgumu upite kwa Hana ili Samueli apatikane. Kumbe sio kila ninachokiomba kitakuja kirahisi. Katikati ya kukiomba Mungu ataruhusu kipindi fulani ndipo niweze kupokea ninachotaka.
Amen.
Baada ya yote Hana kupitia wakati mgumu, Samueli akaonekana.
Amen.
Na alipoonekana Samueli alikuwa ni zipu ya Penina.
Amen.
Alifunga zipu ya kinywa cha Penina, akaongea tena. Hana akasema, kwa kuwa alimtaka kwa Bwana na huyu ni mnadhiri, na nami namtoa kwake, akakae hekaluni siku zote za kuishi kwake, atatumika mbele za Bwana. Nabii Samueli, maandiko yanamwongelea, alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alileta katiba mpya, na yeye ndiye aliyeona mbali kwa habari ya makanisa kuanza kuwekwa. Akasema, tazama, naliona mbali sana, na watu huja kwangu wakipanda mlimani kunifuata na kusema, tuambie Mungu anasema nini. Lakini ndani ya familia ya Penina hakukuonekana nabii yoyote wala mchungaji hata wa Kusingiziwa, ila kwa yule aliyepitia wakati mgumu akapokea nabii mkubwa aliyefuatwa na watu wengi, naye ni yeye ambaye alitabiri akamtia Sauli mafuta kuwa mfalme na Daudi akawa mfalme, ni yeye Samueli. Kuna wakati ambao utapitia ili upokee unachotaka, na kamwe huwezi kupokea bila kuukubali huo wakati kuupitia. Kamwe haiwezekani, huwezi kupokea. Ndio maana kuna watu ambao wako wana haraka ya kuomba. Unapokiona kipindi fulani unaanza kukikemea. Wakati unakikemea bila kumuuliza Mungu, hichi ni kipindi cha nani? Umekiruhusu au cha nani? Nijue kama kitokani na wewe nikinyamazishe, lakini kama kinatokana na wewe Bwana, nina hakika ya kwamba liko jambo jema katikati ya kipindi hiki.
Amen.
Nipe kustahimili. Ilifika wakati Yesu mpaka akaongea kwa kinywa chake kabisa, yaani akaongea akiwa yuko timamu, Baba, ikibidi kikombe hiki kiniepuke.
Amen.
Yaani haya yote ni wanadamu wakombolewe? Hapana, hapana. Lakini baada ya kugundua ya kwamba hapana, kumbe sio kila jema huja kwa njia rahisi. Jema ni watu kuokolewa, wokovu, lakini wokovu huu hauwezi kuja kwa njia rahisi. Akageuza maneno, mapenzi yangu mimi yanyamaze, mapenzi yako Baba yatimie. Aliona mbali kwa kuwa ni mwana wa Mungu, akasema hapana. Kumbe kipindi hiki chote kuhangaika huku, maandiko anasema hali yake ilikuwa ni mbaya sana, yaani kiasi kwamba alijiona kama matone ya damu yanadondoka chini, kwa sababu aliona jinsi itakavyokuwa kwake, alifunuliwa jinsi itakavyokuwa, atakavyoteswa, atakavyodhihakiwa, atakavyohangaika, maumivu makali. Lakini nini kinachotafutwa? Wokovu, kukombolewa.
Amen.
Kumbe sio kila jema linakuja kwa njia rahisi, ni wokovu. Lakini Mungu akamwambia, unafikiri kuokolewa kwa wanadamu kunakuja hivi hivi? Nenda ukafe. Kuna vitu vingine mpaka kuna wakati unapita mahala ambapo ni hatarishi, lakini tafsiri yake upokee jema.
Amen.
Haleluya, upokee jema.
Amen. Amen.
Ilibidi watu wa karibu waanze kumkana. Yuda akamkana, Petro akamkana, lakini kinachotafutwa ni nini? Ni wokovu. Kuna wakati watu wa nyumbani mwako wanaweza wakakukana, lakini kumbe Mungu ameruhusu watengane na wewe ili kipindi hiki kiwe kigumu, upokee unachotaka. Haleluya, haleluya. Kuna wakati Mungu anauruhusu uwe mgumu kwako kwa sababu ya jambo jema kudhihirika. Sio kila jambo jema litakuja kwa njia rahisi. Kuna mambo tunayaomba, lakini yanapokuja kwa namna ngumu, tunataka kusema "Ah, hii sio yenyewe." Haleluya! Hebu jiulize, Hana anaomba apate mtoto. Je, alijua ya kwamba nitapata maumivu? Hakujua hilo. Daudi hakujua ya kwamba ili niwe mfalme kwanza nitaanza kumkimbia Sauli, nitamwogopa kwelikweli. Alikimbilia mpaka kule Gati kwa Wafilisti, akakaa kule, kisa mfalme Sauli anamtafuta muue. Lakini hayo yote ni nini? Ni ufalme wake, ni jambo jema liko mbele. Kumbe ili yeye awe mfalme sio kirahisi. Pamoja na kwamba Mungu amekuandika mbinguni uwe tajiri, lakini ni kwa jinsi gani utakuwa tajiri? Hapo ndo shughuli. Mungu amekuandika uwe mtumishi wa kimataifa. Je, ni jinsi gani utakuwa mtumishi wa kimataifa? Je, uko tayari?
Unajua jinsi zitakavyokuja? Angalia jirani yako, mwambie upo. Mwambie upo. Haleluya. Haleluya. Acha taratibu. Tunaomba vitu vingi sana, lakini jinsi ya kuvipokea, kumbuka kila jambo linakuja na wakati wake, linakuja kwa njia yake. Linaweza likaja kwa njia ngumu, lakini ni hilo hilo hilo. Haleluya.
Amen.
Sasa ili mimi niwe nabii mkubwa, niangalie, inawezekana wewe mgeni. Ili mimi niwe nabii mkubwa, ilibidi nitenganishwe na watu fulani. Wakawa tu kama huu wapunga pepo. Maana ni kwamba Mungu lazima nipitishe mahala alafu aone nitajisikiaje. Baada ya kujisikia, Mungu atafuta kiwango cha kuniinua. Mungu atafuta kunifanya kuwa nabii mkubwa. Lakini ili niwe na nabii mkubwa, lazima nitenge na mtu ambaye anajua kabisa huyu atasababisha huyu asifikie maombi yake, asifikie mahitaji yake, asifikie ahadi yake. Lazima nitenge na huyu, ataumia, lakini sitajali. Kwa ajili yake amiliki na kufikia ahadi zake, lazima inanibidi tu atengane naye. Ibrahimu akatengana na ndugu yake ili nchi ya Kanaani iwe ya kwake. Kuna wakati ili Mungu akupe kiwanja, anaweza akaruhusu mafarakano na familia yako. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati ili umiliki haki zako, anaruhusu uchukiwe, hata watu kutafuta kuua, lakini anachotafuta umiliki unachotaka. Sio kila unaloliomba litakuja kwa njia rahisi. Uwe tayari na vile vitakavyokuja, lakini unapokiona kipindi fulani lazima uulize Mungu ni kipindi cha nani, na ni kwa madhumuni yapi, na ni kwa muda gani kitakuwepo. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Paulo na Sila. Mitume hawa ni mitume ambao wako vizuri. Wakati wanazunguka zunguka huku na huko, wakakutana na mpunga pepo mmoja. Mchawi huyu alikuwa kama mganga kwa wale maliwali, viongozi wa sehemu ile. Lakini walipofika Matendo ya Mitume ile sura ya 16, mstari wa 16 hadi 25. Walipomwona yule mchawi kale kaganga kanafanya giza, kwa kuwa alikuwa tayari amekuwa ni mwaguzi kwa wale viongozi, wakalitoa ile pepo. Wale viongozi wakakasirika, wakawatengenezea hila, wakatuma maaskari wakakamatwa. Baada ya hapo, maandiko yanasema wakaanza kuteswa, wakavuliwa mavazi yao, wakaanza kukimbizwa uchi masokoni huku na huku, wakipigwa kwa mapigo mabaya. Haleluya. Wakapigwa kwa mapigo mabaya. Sasa hebu angalia kinachotokea baada ya kupigwa watu hawa. Kumbuka ni watumishi wa Mungu. Maana yake, je, Mungu alikuwa haoni? Eh? Yaani mpaka watumishi wanapigwa, wanakimbizwa Kambarage, wapi soko kuu, wapi huko wanapelekwa huko Rubaga, wanapelekwa mpaka sebuleni kwako. Mungu haoni tu. Huko huko. Unatolewa SHUWASA in the house. Mpaka SHUWASA, nani KASHUWASA. Juu ya ghorofa. Ni mwendo wa fimbo, ni watumishi hao, fimbo kama wameiba. Lakini je, Mungu haoni? Kuna wakati Mungu Anaruhusu nipitie mahali, lakini anataka waonyeshe watu ya kwamba nikiwa ndani ya gereza milango itafunguka yenyewe, alafu nitatoka bila kufunguliwa na mtu. Hapo Mungu alikuwa akitafuta watu fulani waokoke baada ya wakati huo mgumu, lakini pia alikuwa akitafuta kwamba kujitambulisha hata ndani ya gereza. Walipopigwa kwa mapigo yale, maandiko yanasema wakatupwa ndani ya gereza katika chumba cha giza, wakafungwa mikono na miguu, wakatupwa mle ndani. Lakini kinachotafutwa ni wao kuwa na viwango vingine. Mpaka ikafika wakati Paulo anaisikia sauti ya Mungu katika mbingu ya tatu, lakini asingeweza kuwa mtu wa namna hiyo kama asingepitishwa sokoni uchi huku akiwa akipigwa. Sasa vipi huo wakati ukukute wewe leo? Nakuja, huu wakati ni wa giza. Kumbe kupitia pale nina uhakika kabisa Paulo na Sila waliomba maombi magumu sana wakati hayo mambo yanaendelea. Tena waliomba hata hao watu wanapopiga wafe, lakini wanashangaa yamo tu ndio yanazidi kuwa na nguvu. Mungu waue hawa ndio pia ya mgongo, Mungu waue hawa magoti, Mungu waue hawa pua, Mungu waue hawa pigwa pote. Lakini wakashangaa, mbona tunamuitaga sehemu zingine anaonekana, hapa mbona haonekani kwenye hili? Mbona Mungu kwenye hili hayupo, yuko wapi? Baada ya muda wakasema, aisee, heri tunyamaze, kwa sababu yawezekana hili sio la hawa, ni la Bwana. Sasa tuliache lipite, ili baadaye atakapoanguka mtu juu ya ghorofa akafa, tumfufue. Na ndivyo ilivyokuwa. Nitakapotoa leso yangu nikamwekea mgonjwa apone. Ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo. Lakini isingewezekana bila yeye kupita kipindi kigumu. Na ninajua aliomba ya kwamba Bwana nifanye kuwa mtume mkubwa kuliko wengine. Haleluya. Je, ninawezaje kuwa mtume mkubwa? Kuna namna ya wewe kuinuliwa, lakini haiwezekani bila kupitia mahala. Ndiyo, kuna vitu ambavyo unaviomba kwa Mungu, lakini je, unajua namna ya vitakavyokuja? Sio kila jambo unaloliomba mbele za Mungu litakuja kwa njia rahisi. Linaweza likaja na kipindi kigumu, lakini katikati ya kipindi hicho kuna hilo ambalo unalihitaji. Haleluya. Haiwezekani. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ile ya 12. Nitasoma mstari kuanzia wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Lakini hebu nitazame kwanza. Ili Ibrahimu awe baraka, akuzwe, awe baba wa mataifa, ilibidi aondoke. Ni moja ya wakati mgumu sana kwake, yaani ni jambo gumu. Lakini ukitaka kuwa baraka, ondoka hapo. Na ndio maana kuna wakati ambao tunaishi na Mayuda. Sema Mayuda. Simaanishi Yuda kama unaitwa Yuda sahihi, namaanisha yule msaliti. Sasa wakati unamuomba Bwana anasema hivi, ili nikufanye kuwa baraka, kwa kuwa waliomba mimi nikuinue. Kwa kuwa umeniomba mimi nikuinue, ili nikuinue, huyu aondoke. Haleluya. Lakini kumbuka, huyo mtu yawezekana ni mwanao, ni mjomba, lakini Mungu anasema tengana naye huyo, alafu nikuinue. Sasa hebu angalia, unafikiri utajisikiaje kutengana naye? Tayari kwako utakuwa ni kipindi kigumu, lakini unachotafuta uinuliwe.
Endelea kusoma mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Akakubali, lakini ili aweze kufikia katika namna ya yeye kuwa baba wa mataifa na awe baraka, ilipaswa aondoke, haijalishi ukoo ulijitengeneza kwa namna gani katika eneo la Harani, haijalishi alizoeana na watu kiasi gani, lakini Mungu anamwambia ili uwe baraka, ondoka hapa. Kuanzia pale Ibrahimu aliweza kupitia wakati mgumu, akaondoka. Nenda ile sura ya 13 Mwanzo, sura ile ya 13. Tazama jinsi ambavyo Ibrahimu anaanza kupitia changamoto fulani, lakini kinachotafutwa ni yeye kuwa baraka, kufanywa baraka, ni yeye kuinuliwa, ni yeye kupata mtoto, kwa sababu hawakuwa na mtoto. Sasa ili ufikie pale, lazima kuna watu utatenganishwa nao. Kwanza, jambo la kwanza, akaanza kuwaacha wale marafiki wa ule mji, akaondoka na ndugu zake na watu baadhi. Yawezekana wengine waligoma, wakasema wewe nenda bwana, si Mungu kasema na wewe, sisi hatujasikia, wewe nenda, tatukuta. Wakaenda. Sura ya 13 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 18. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Mstari wa 4, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, na Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawapo ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachunga wangu na wachunga wako, maana sisi tu ndugu. Lakini kwa nini hili litokee na ingali Mungu amemwambia ondoka na jamaa zako wote wa nyumba ya baba yako, ondoke nao, maana yake mtafika ninapotaka mfike. Lakini imekuwaje mambo katikati yakabadilika? Sasa ili Ibrahimu aimiliki nchi ya Kanaani akajinafasi, lazima apitie wakati mgumu. Lakini Mungu amesema hivi, kuna nchi niliyokuandalia ni ya kwako, lakini ili uimiliki iwe ya kwako sio kirahisi. Kwanza utaanza kuwaacha watu wa mji huu, na baada ya hapo utatembea, utatengana na ndugu yako. Hayo yote kinachotafutwa nchi ya Kanaani iwe ya kwako. Kwa hiyo hapa katikati mpaka kulifikia jambo lile, manake sio virahisi. Usifikiri ile nchi ya Kanaani Ibrahimu aliimiliki kirahisi. Wewe unaomba tu, Bwana nipe hiki, tena unayarundika 50 kwa siku. Hujui la kwanza litakuja kwa namna gani, la 38, la 49 na la 50. Bado haya mengine. Usifikiri yatakuja tu kwa kuteleza. Nimepokea amen, nimepokea amen. Kuna wakati unaweza ukajiona umepauka na ingali umeoga, lakini mbele yake kuna baraka ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Mstari wa 9. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, Kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Mstari ule wa 11, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao, wakatengana wao, lakini lengo ni Ibrahimu aingie Kanaani.
Amen.
Sasa ili ufike mbinguni leo hii, kuna watu ambao utatengana nao na kuna watu ambao wanakuchukia. Ndio maana Yesu akaweka wazi, mtachukiwa ni kwa ajili ya jina lako, ni kwa ajili ya kusudi lako.
Amen.
Kwa hivyo kuchukiwa kwako kwangu mimi Mungu, kusudi linatimia.
Amen.
Haleluya. Kutukanwa kwako mimi kwangu jambo fulani linadhihirika. Kwa hiyo vumilia utukanwe ili mimi nijitwalie nini?
Amen.
Vumilia hicho kipindi ili upokee unachotaka.
Amen.
Ukishindwa kukivumilia, umekosa unachotaka, kwa sababu hakiwezi kuja bila hicho kipindi. Haleluya. Mwangalie jirani yako, ukiona na sura ngumu mwambie acha kulala. Haleluya. Wakatengana wao kwa wao. Yaani mtu anahama kwenye beautiful, anakuwa unbeautiful. Haleluya. Sasa wa kiume si tumuite nani? Kaka Jambazi. Haya. Haleluya. Mstari wa 12, Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Hebu sikiliza, wakati Ibrahimu bado yuko na Lutu, Mungu hakuweza kujifunua kwake kumwambia tazama upande huu na huu. Ilipaswa wakati mwingine, ili Mungu aseme na wewe vitu fulani, lazima akutenge kwanza na watu fulani, ndipo ajifunue kwako. Kwa hiyo ili Mungu ajifunue, ampe Ibrahimu siri ambayo ilikuwa haijui, alisubiri kwanza Lutu aondoke. Tusome tena huo mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana naye, ndipo akasema sasa. Lakini wakati wanatengana, Bwana alikuwa amenyamaza. Kwa hivyo kuna wakati ambao unapitia mgumu sana, lakini Mungu hasemi.
Amen.
Amekaa kimya anaangalia tu. Hawa watu wanagombana, kwa nini asingeonekana aseme hapana? Wasioacha ugomvi, endeleeni mbele. Lakini Mungu wakati huo amenyamaza. Kumbe aliruhusu jambo litokee ili yeye aongee. Ibrahimu, kuna wakati fulani ambao unapitia mgumu, yawezekana kutengana ndugu yako, ili baada ya hapo Mungu ajifunue kwako.
Amen.
Njia za Mungu ni nyingi, hazichunguziki.
Amina.
Zinaweza zikaja kwa urahisi, kwa ugumu, kwa namna yoyote, kwa kicheko, kwa furaha, yaani kwa namna yoyote, kwa huzuni, lakini ni njia yake.
Amina.
Hebu angalia wokovu umekujaje? Kwa maumivu na huzuni kubwa. Unafikiri alipokuja Yesu alikuja kucheka tu? Alipozaliwa tu taa akaanza kuyaona maumivu ya kubeba mataputapu ya wananzengo. Alipomaliza ndipo hali ikawa shwari.
Amen.
Haleluya! Mungu akajifunua kwa Ibrahimu, akajifunua kwa Ibrahimu.
Amen.
Mstari wa 15, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe. Kwa nini asingesema vile wakati yuko na Lutu? Kumbe kuna wakati ambao ili Mungu akupe jambo fulani au kitu fulani kikubwa, lazima upitie wakati mgumu, hata wa kutengana na ndugu zako ili akupe.
Amen.
Hapa Mungu anamwambia Ibrahimu, hii nchi ni ya kwako. Kwa nini amesubiri Lutu ameondoka, ametengana naye, alafu anamwambia Bwana, hichi ni cha kwako? Yawezekana kuna kunguni ambao wanakuwa karibu, wananizuia mimi kuwa na viwango, na inasababisha Mungu asiseme na mimi kwa viwango. Sasa kunguni hawa tunapokwenda masokoni tunawapatia Ya nini kuhukumia? Haleluya!
Amen.
Kumbe sio kila jambo jema litakuja kwa njia rahisi. Ndiyo, tunamwomba Mungu na Mungu ni Mungu ambaye anajibu vizuri kabisa, lakini kule kujibu kwake sio kwa kukariri kwako. Kuna jambo ili liwe la kwako, lazima utapitia mahali. Kuna jambo ili liwe mali yako, utapitia pagumu sana. Lakini huo wakati, kwa nini uwepo kwako? Lazima uwepo ndipo upokee, kwa sababu lile jambo haliji bila kupita hapa.
Amen.
Ni sawa na hii barabara inaenda Runzewe, hakuna barabara nyingine. Ukitaka kwenda Runzewe pita hapa, huwezi kukwepa. Barabara inaenda inaingia, alafu inapanda juu, ina mabonde, ina nyufa, ndio hiyo hiyo. Ukivumilia ukaipita, utafika Runzewe.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Ukitaka kukwepa, manake huwezi kwenda Runzewe. Sasa kuna watu wanayakwepa majukumu ya kumiliki kwao. Kwa mfano tu, umekuja sasa ile kwa kiherehere, baba, ndio ninataka, ndio unataka kusema na nani sasa? Kusema na Bwana. Ehe, Bwana, nataka niwe mtumishi mkubwa wa kimataifa. Kwanza naiona Bombay, naiona Dubai kwenye ndoto, si ndio? Eh? Unaota ndoto, unajiona uko Dubai, watu wanafunguliwa na miungu wanaiacha huko, ni kwenye ndoto. Vipi sasa kwenda Dubai live live, unafikiri ni kirahisi? Kwanza uwe na nauli, jambo la kwanza chukua haraka haraka. Alafu chanjo chanjo, siwe na kadi. Haya, tena taratibu, si unapenda kusafiri, sijui uende wapi mpaka uwe na nini? Yaani wewe tulienda Kanaani bila kadi, leo hii tuende na kadi. Wale wenye ndoto, si niende Israeli. Haya sasa, chanjo kwanza. Unaona hapo sasa ndipo pagumu. Ukitaka wewe ongea, lakini ukitaka kunaambiwa bana, chanjo hapo, kadi, saini hapo, nauli leta. Utaenda kufikia kwa nani? Kwa mjomba, huna shangazi, utajua mwenyewe. Lakini hayo yote ili ufike wapi? Dubai. Lakini ili nisifanane na mjomba wako, ilibidi kipindi hicho kitokee. Sasa ninawezaje kuwa mtu mkubwa pasipo kuyaona ya ulimwengu yanayojiri? Kwa hiyo Mungu ili akusuke ujue kila aina ya mtu, kwa sababu kuna aina za watu, kuna aina za nini? Kwa hiyo Mungu anakupitisha pote, ili baadaye ukiinuka ukiyaona hayo useme huku mimi nilishapita, ni marudio, nilishafanya huu mtihani, nafanya marudio. Sasa usipopita hapo, kuhakikishwa kwako kwamba wewe ni kuhani wa Bwana haipo. Haleluya. Tena bora sisi sasa mepesi mepesi tu kama karatasi ya Yesu. Yaani Yesu akakubali, mwana wa Mungu amelibeba ni msalaba hapa mgongoni, kingi kingi kingi, akaanguka anaamka, beba babu, ni la kwako hili. Yesu huyo. Sembuse mwanajamii mwenzangu. Haleluya. Haleluya. Sasa tunakuja na wewe ambaye una ndoto. Yaani mtu anakaa anawaza tu nimefanikiwa. Anakuja mtumishi, nimeota nafanikiwa. Hivi process za kufanikiwa unazijua?
Uendeende mpaka ufanikiwe. Unajua, lakini hatua zako. Kuna wakati utatengwa, alafu utajikuta hauna kitu. Kama umevaa kipesi nyanya, ukiingiza hiki kinapitiliza, mifuko imetoboka. Kipochi hakina zipu kwanza. Wakati wa kutembea tembea kwa shamra shamra na bila mienendo ya uhakika, kimeshamwaga kila kitu mpaka kiwanja. Hakana kitu. Wakati huo ndio umepambana na maombi sasa. Unaomba mwaka mzima au mwezi. Mungu funua, Mungu funua, Mungu onekana. Mungu, unaona kimya. Watumishi wanaweka mikono na vitambi vyao, wenye vitambi lakini na vitambi vyao, rababaka ya pokea, pokea, lakini hauoni chochote. Wengine mpaka wanaomba huko narukaruka, rakapapa, pokea huyu mtoto Bwana leo iwe mwisho, yakandarabasaka isha mama mama, lakini bado kimya. Pasipo huyo mtumishi kuwa na akili za kiroho na anayeombewa, utasikia ni mtumishi gani kwanza, nimesharukaruka na aina zote za maombi, lakini hata sijafanikiwa. Utasikia raka fire fire fire, hii haya yote ni unaombewa wewe. Usio kafikiri kuna jamii nyingine hapo inaombewa, ni wewe. Yakasha mama mama yakamba, yote ni maombi unaombewa, lakini bado kimya. Watumishi anasema wewe hujawahi kuachwa na Mungu, labda kizazi chenu miaka ya 70 hivi, inawezekana ushatengwa kabisa na Mungu siku nyingi. Uso wa Bwana haonekani kwako. Haleluya. Mtumishi kaseti hapo. Hapa akishamaliza sasa, anaona kwa maombi haya hauna hata 2000 hapo mtoto. Wewe mwenyewe hujapokea. Unaona sasa huku ni kukekere. Nakwambia sana, amini tu, imeandikwa. Utapokea kwa nyakati na masaa, kuna majira ya Bwana. Na wewe unapokea, kumbe hakuna. Unaomba na nakwambia kabisa, mwakani majira kama haya utakumbatia. Wow. Mwakani majira kama haya utakuwa na fedha nzuri. Wapi? Sasa mtumishi huyu au mimi sasa kwa mfano nisipogundua kwamba hizi ni nyakati za huyu kupitia ili avuke, yaani nikishagundua nakwambia hivi, tunasitisha maombi, pambana na huu wakati kwanza, ukiisha utapokea.
Amen.
Kwa sababu hata kama nikaomba vipi, Mungu anasema ombeni, lakini huyu ili apokee hicho mnachoomba hapa kwanza.
Amina.
Inawezekana bado kuna wakati fulani Mungu hajauondoa kwako. Siku anauondoa, anaondoa, anakupa anachotaka, anatoa, anakubadilishia kingine. Watu wamekaa miaka mingi kwenye Biblia. Hebu chukua tu Sara, yaani ujana wake sio tu ujana, yaani toka amezaliwa mpaka uzee hana nini? Sio yeye tu, yeye na Ibrahimu. Yeye na nani? Ibrahimu na Sara hawana nini? Mpaka wazee. Wewe umekaa miaka mingapi hujapokea unachotaka? Haya maombi yako hayajajibiwa. Miaka mingapi? Eh? Hata kama ikilingana na umri wako, bado wewe huwezi kulingana na Ibrahimu na Sara. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, wakati upite, upokee. Haleluya. Hata kama nina upako vipi, mpaka nikabadilisha sura, hakuna kitakachotokea. Mungu anasema hivi, ili hili jambo litokee, no way zaidi ya hapa. Huyu mtu apite kwanza hapa, akishapita hapa, mbele yake anapokea. Haleluya. Niinue Bwana mfano wa Daudi mfalme, kaangalia nilipoinuliwa.
Kuwa mfalme. Kaangalie. Sasa wewe utakimbilia wapi na utamkimbia nani? Ndio haijulikani. Kuna wakati, kwa mfano, mimi nabii au mama anaweza kakuandama kweli. Kwa hiyo ukahisi wakati mwingine unatembea peke yako, lakini unahisi huyu hapa nyuma. Ni mwendesho wa hali ya hewa ya pale juu, hali ya hewa. Huyu mama, huyu mama. Yasiyotambua majira ya nyakati, wakati wanaandamwa, wakaona kuandamwa huku, kumbe ni kipindi cha Mungu anataka atengeneze watu, wakajiandamisha, wakajiandamisha, wakakimbia mazima na uasi unaozunguka kwenye vitabu vyao. Haleluya! Usikasema fulani ananichukia, kumbe Mungu ameruhusu, ameingiza kitu kwa mtumishi wake akusakame ili ufanikiwe.
Amen.
Kwanza ukashangaa tu umegeuka, njoo hapa, umeujatulia, njoo Bwana wewe. Kumbe Mungu anataka upite, yani amekutengenezea kipindi kigumu kupitia kuhani wake ili ufike pale.
Amina.
Japo na sisi nyinyi mnatutengenezea, si ndio? Wewe mbona ubadiliki? Unasema unakwambia katoto kagumu hapa kakumu, unakwambia kana feli tu, kakifanya hata test ile tu, unaitwa nani? My name is Kukuntaka, anafeli hapo. Mbona unashangaa hivi mtoto vipi? Unamwambia mtoto faulu basi hata awamu hii hakuna, anakuwa 470. Ndio vizazi vyetu lakini. Hebu mwangalie mtu ambaye ni mdogo mdogo hapo kama mwanafunzi, mwambie wewe usifeli. Mwambie tena. Na mimi namwambia Riboni, wewe usifeli na Patricia.
Amen. Nikiona zero nitasema.
Na Elia asifanye ameshikilia hapa na nini kamera yake, usifeli.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wanao wasifanyaje?
Wasifeli.
Wasifeli. Wasifeli. Nimesema kwani shilingi ngapi? Kwani kuna gharama kwenye kusema? Haleluya. Unapitia kipindi gani? Muulize Mungu huo wakati unaopitia. Inawezekana huo wakati upo kwa sababu kuna kitu ulikiomba kwake. Kuna kitu ambacho ulikiomba kwake kimekuja na huo wakati au hicho kipindi, kwa sababu sio kila jambo jema huja kwa njia rahisi. Inawezekana ukapitishwa mahala, lakini katika kupitishwa huko, kesho yake ukawa na kile ambacho ulikuwa unahitaji. Ndio maana mara nyingi ukifuatilia katika maisha ya watu ya kawaida tu kabisa, anaweza akapitia wakati mgumu, labda amelala njaa, lakini kumbe kesho kutwa anakuja kupata kingi cha kutokuwa na njaa tena. Kumbe ilibidi huu wakati upite ili ushindishwe, huu wakati upite ili uinuliwe, huu wakati upite ili uweze kutengenezwa kuwa na viwango vingine. Haleluya, haleluya. Huwezi ukawa hivyo ulivyo pasipo kulitambua hili. Lazima uwe ni mtu wa kuzitambua nyakati, wa kuyatambua majira ya kwamba hapana, sio kila wakati unaokuja ni mbaya au ni shetani kasababisha. Yawezekana Mungu anaweza akaruhusu Mayuda wakatokea karibu yako na ukapata shida sana, lakini Mungu ameruhusu, Baba wa mbinguni ameruhusu Yuda amsaliti Yesu ili kusudi lifanye na Yesu alijua kabisa, ndio maana alikuwa akisema hivi, miongoni mwetu kuna msaliti atakayenisaliti. Wengine wakawa wanauliza kina Petro, ni yupi Bwana? Akasema "Ah, yuko hapa msaliti, lakini siwezi kumsema kwa sababu anapaswa kuwepo yeye awe chanzo.
Cha mimi kupitia wakati mgumu ili ninyi muokolewe. Yawezekana unapitia mahala fulani ili familia yako ipate kivuli, isipite juani tena. Yawezekana unapitia wakati mgumu sana, lakini kumbe Mungu ameuruhusu ili kesho yake itakayokuja kwako, ile kesho ya kwako isije ikawa na jua tena la kukuchoma. Kuna wakati ambao yawezekana umeombewa ili kipindi hiki kikuondoke, yaani kipishe kwako, lakini bado kipo tu. Maana yake ni kwamba ingekuwa ni kipindi cha giza kingeondoka kwa maombi yale, lakini kama bado kipo na maombi yamefanyika, Bwana amekiruhusu ili kesho uliye kivulini.
Amen.
Kuna mtu anayenielewa? Bwana amekiruhusu ili kesho usipite juani tena. Kwa hiyo cha kufanya, mwambie Bwana, ninajua ya kwamba kipindi hiki Bwana umekiachilia, maana nimeomba juu ya hiki. Usiseme hivyo bila kuomba kwanza na kumwambia yeye akwambie ni kipindi cha nani. Akikwambia ni cha kwangu, mwambie Bwana, kwa kuwa nimefahamu wakati huu mgumu ni wa kwangu, basi Bwana nitasimama, sitaanguka, maana ninajua ya kwamba nitapokea baada ya hapa. Lakini Bwana, kipindi hiki hata lini? Maandiko yanasema maumivu haya yaponyeki hata lini? Kumbe kuna namna ya mwisho wake wa hiki. Mungu atakwambia muda si mrefu utatoka kwenye hiki kipindi, lakini hautatoka mikono mitupu. Utatoka na cha kumiliki siku zote. Utatoka na viwango vikubwa kuliko vya mwanzo. Utatoka na ustawi mkubwa kuliko wa mwanzo. Utatoka na kuongezeka zaidi kuliko mwanzo. Lazima utambue sio kila jema litakuja kwa njia rahisi. Sisi ni watu wepesi sana wa kuomba mambo mengi, lakini jinsi yatakavyokuja ndo hatujui. Hatunalo ufahamu wa kutafuta namna gani hili ambalo nimeliomba litakuja. Tunaomba kanisa liinuliwe, si ndio? Eh? Kanisa tunajua jinsi litakavyoinuliwa. Haleluya. Yawezekana ili liinuliwe kwanza litaanza kusema vibaya. Ili liinuliwe wataanza kuongea uchafu. Ili liinuliwe, hiyo ndio njia ya kuinuliwa kwa kanisa. Hakuna kizuri ambacho kinakuja bila kupitia wakati mgumu. Hilo nakwambia hata kwa maisha ya kawaida. Wataka mtoto wako awe rais, si ndio? Angalia jinsi utakavyomsomesha na hizo gharama utakazoachia kwake. Angalia jinsi ambavyo hata akikohoa tu akiugua utakaposimama hata hiyo malaria itibiwe. Mpaka anafika yeye anakuwa rais. Hebu angalia. Ni kirahisi eh? Ana elimu lakini katiba inasema hivi, lazima agombee. Na hapo kwenye kugombea anaanza kidogo, anapigwa na jua, lakini ana elimu, ila bila kusema because hawezi. Sasa wewe una elimu alafu umekaa nyumbani, watu wako kule, mkinipa kura macho yenu yatakuwa dhahabu. Wewe umekaa nyumbani. Sasa unakuwa kuwaje rais kirahisi namna hii? Umenyosha miguu. Toka upigwe jua utafute kura. Na uje na kwetu tuombe mtumishi upako. Alafu na kwa Bwana usiwe mwizi, fungu la kumi unaacha. Yaani utapitia mahala lakini unachotafuta ni wewe kwa fulani. Mheshimiwa Magufuli kumuuliza hivi, mzee, mpaka unakuwa rais ilikuwa kwaje? Ukasikia hii. Haleluya. Si ilikuwa msemo wake? Yaani sio rahisi. Japokuwa alikuwa ni rais lakini sio rahisi. Haleluya. Muulize mama hapo anakuwa makamu wa rais. Ilikuwa kwaje? Haleluya.
Amen.
Yaani alikutana na miundombinu ya kueleweka. Yaani unavyomuona hapo, muulize Anaonekana. Kupita kule ilikuwa anatafutwa kuonekana na kujulikana. Ukimgusa sasa hivi unagusa serikali ya watu, kwa sababu anajulikana. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo sisi kama serikali ya watu lazima tutambue kila kipindi au kila jambo ambalo unalihitaji kwa Mungu linakuja na kwa njia fulani. Usikariri njia moja, litakuja kwa njia tofauti. Haleluya!
Amen.
Usikariri kwamba litakuja tu vizuri tu, Mungu atanipa tu vizuri kabisa. Ah, ah. Ndiyo, ni vizuri, maana yeye hatakupa kwa wewe kuangamia. Ah, ah. Lakini utapita mahala pako utasema hapana, huyu sio Mungu. Yawezekana Mungu alitaka kuwainua watu viwango fulani, lakini wakakata tamaa katikati ya kipindi fulani. Maana yake wamekosa zile baraka, wamekosa tayari. Haleluya! Yawezekana hapo ulipo kuna kipindi ambacho unakipitia na umeomba, na yamkini ulinishirikisha juu ya kipindi hicho, nimeomba lakini bado. Maana yake Mungu amekiruhusu. Ikiwa sisi makuhani ambao tuko connect na Mungu tunaomba ili kipindi kiondoke, lakini kipo, maana yake ni Bwana, na hasemi amenyamaza, huyo ni Mungu. Anataka anasema ombeni, lakini mimi kimya, kwa sababu ni kikombe chake mpaka akinywe. Akisha kinywa hichi kikombe hiki, anapokea, anavuka, anashinda. Mungu ni nani? Ung'ae, ung'ae, ung'ae kabisa, ung'ae vizuri, jiandae kung'aa. Wakati wewe unamwambia Mungu niinue ning'ae, watu ndio wanakumwagia vumbi. Wewe mchafu, pua ndefu, ona, yani hata lipsi hakana. Wakati huo una maombi, Mungu niinue ning'arishe, nipate nani msombate Bwana. Wakati huo unaona kanavyokwenda, kama kanarudi au kanaenda kushoto, lakini kamenyorosha. Utasikia he, wakuolewa ni wewe. Yaani unashangaa tu ghafla aliyekuwa rafiki ameanza kukususua. Ehe, eti kuolewa, kuolewa, kuolewa. Hiyo unashangaa kumbe hata wewe achana na mimi bwana, eti kuolewa. Unashangaa kabisa kumbe hata wa nyumbani nao wamenikataa. Hata wewe kumbe unanisengenya jamani. Eh, nione. Watu wakati ndio umepambana kweli na pamepamba moto. Bwana, nakuona kabisa uko hapa mbele ya uso wangu. Mabaya ndio yanaongezeka. Yaani unapozidi kuongeza moto wa maombi ndio mabaya ndio yanaanza. Unashangaa sasa huyu Mungu vipi? Kumbe kwa kuwa unataka hicho, ameruhusu hicho kipindi kitokee ili ukipokee, kwa sababu sio kila jambo jema litakuja kwa njia rahisi. Uje kuona unaomba juu ya jambo fulani, alafu ndo hali inazidi kuwa mbaya. Tunakuambia utapata tu kazi usijali. Mara ndo unaharibikiwa. Utapata tu kazi usijali. Mara unaharibikiwa. Usijali kabisa, sisi ni kwa ajili ya kukutia moyo. Usijali kabisa. Unaendelea. Mbona sio usijali? Unaendelea. Kumbe Mungu ameruhusu huo wakati upite ili hiyo kazi, kwa sababu unaitaka kazi kubwa hata kuliko umri wako. Kwa hiyo vumilia sasa, upite hapa. Haleluya. Yaani watu wanaomba kazi lakini za kwao. Bwana nipe niwe diwani. Kumbuka sio ya kwako hiyo. Sasa unahitaji hiyo ya kwako. Je, ni kirahisi?
Hapana.
Muulize diwani, huyo diwani wako aliipata. Yaani mpaka nitukanana na wengine. Wewe huwezi kunipita wewe, bwana pua yako ndefu huwezi kuongoza hao. Lakini kote huko. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jivunie hapo ulipo, kwa sababu kutokea hapo ulipo kwenda mbele kuna faida zaidi. Haleluya. Kutokea hapo ulipo kwenda mbele kuna faida zaidi. Sio kila jambo jema litakuja kwa njia rahisi.
Hiyo lazima uielewe. Unaweza ukamwombea mwanao yuko mahala, badala ya kupokea kile unachomwombea hali yake inazidi kuwa mbaya. Haleluya. Unashangaa hali inazidi kuwa mbaya mpaka unakata tamaa. Kumbe imebidi huo wakati iwe ni kikombe chake ili avuke jumla katika kile ambacho ulikuwa ukimwombea. Haleluya. Haleluya. Watu wanavikimbia vikombe vyao. Hiki kikombe hamna. Unakimbia. Unapokimbia tena sio kwamba kinaondoka, kinaanza upya. Haleluya. Unaanza kunywa upya. Yaani ndio kama yanaanza. Watu wakatoka mahala wakaenda kukaa chini ya mti. Si ndio?
Amina.
Lakini wasingekaa chini ya mti wangekuwa ni ushuhuda sasa. Wasingetolewa kule walikokuwa kwa namna ile, wangekuwa singekuwa ni Kiingereza kabisa. Isingewezekana. Kwa hiyo ilibidi ule wakati utokee. Kwani wewe hapo umekuja kujaje ushuhuda? Hebu fikiria huku nyuma. Yaani kuna mangekewa yalikutokea mpaka ukajikuta niombe. Kwa hiyo ilibidi hayo mambo ya kutokee ili uwe wa hapa.
Amen.
Unafikiri ungekuwa wa ushuhuda kirahisi rahisi tu? Eh? Mwingine mtumishi anacheka bila sababu. Kwa hiyo niombe sio nacheka cheka mtu kila anomta. Okay, fire. Anakaa vizuri. Lakini ilibidi ucheke bila sababu ili uje hapa. Bwana fikiri ungekuwa hapa kirahisi. Usingekuwa hapa kirahisi. Hebu jiulize basi ulianzaanzaje mpaka ukawa ushuhuda? Hebu kumbuka nyuma. Kumbuka ulipotoka jamani. Mbona tunasahau lakini? Usisahau ulipo. Sasa msumari tumekuja wenyewe. Usisahau ulipotoka. Ongelea hapa. Haleluya. Haleluya. Hebu jiulize tu. Wewe mwenyeji wewe ulikuja kujaje? Yaani kipindi utasikia wakati wanashuhudia hapa. Yaani nilikuwa kama nyanya. Lakini sasa hivi sifanani na kufanana na Mungu.
Amen.
Na mtu kaamka haeleweki. Anaongea au amenyamaza. Haleluya. Jina la Bwana. Kikubwa nilikuwa nataka unielewe. Mimi nime Haleluya.
Thank you, Jesus. You are our Father, our everlasting God. Thank you, God, that you're always fighting for us, even when we are not.